Sasa kwa mtu ambaye pengine anasikia hii kwa mara ya kwanza, GAIT, Girls Awareness and Empowerment in Tanzania, ni nini? Tumweleweshe sasa.
Okay, Girls Awareness and Empowerment in Tanzania GAIT ni taasisi au shirika lisilo la kiserikali ambalo linahusika na masuala ya kumsaidia mtoto wa kike pamoja na mwanamke. Tuna miradi mingi, tuna miradi ya elimu, lakini tuna mradi wa afya. Sasa lililotuleta leo hapa tukakaa meza moja sisi pamoja na GoldFM ni mradi wetu wa afya.
Okay.
Sisi GAIT tunatambua mchango mkubwa wa mwanamke, lakini hatuwezi kuwa na mwanamke bila kuwa na binti. Binti wa leo ni mama wa kesho. Kwa hiyo tukimwandaa vizuri binti leo, tutakuja kuwa na mama bora baadaye. Sasa tukakaa chini, tukamzungumzia huyu binti, tunawezaje kumweka binti vizuri ili aje kuwa mama bora baadaye. Kwa hiyo GAIT pamoja na GoldFM tukaona kuna haja ya kumsaidia mtoto wa kike wa sasa hivi ambaye yuko shuleni.
Okay.
Kwa sababu GAIT mara nyingi tumekuwa tukifanya activities zetu mashuleni, tunatambua changamoto zinazowakuta mabinti zetu wakiwa katika kupambania future zao, ndoto zao na elimu ili waweze kuja kuwa wanawake bora hapo baadaye. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kumsaidia huyu binti. Sisi kama GAIT kila mwaka huwa tuna mradi wa afya na tunaadhimisha siku ya hedhi duniani. Na tukiongelea masuala ya hedhi mwezi wa 5, tunasema ni mwezi wa hedhi kwa sababu tarehe 28 ya mwezi wa 5 kila mwaka ni siku ya hedhi duniani. Kwa hiyo GAIT tunachukua fursa katika mwezi huo kuhakikisha jamii inamtambua mtoto wa kike, lakini inatambua elimu ya hedhi salama kwa kushirikiana na watu mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo tukaona kuna haja sasa ili tuweze kuifikia jamii vizuri, tukikaa vizuri na GoldFM mezani, GoldFM watatusaidia kuifikia jamii kwa ukubwa kama ambavyo sasa hivi watu wengi wanatusikiliza. Kwa hiyo tumekaa chini tukaamua tushirikiane katika kampeni yetu inaitwa Kapu la Hedhi. Sasa hapo kwenye Kapu la Hedhi hapo watu watajiuliza Kapu la Hedhi ni nini?
Naam. Naam.
Kapu la Hedhi ni dhima au jina lililobebea sasa, lililobeba kampeni yetu au lililobeba mradi wetu wa afya wa hedhi salama, ambapo kwenye Kapu la Hedhi tunahitaji kupata mtoto wa kike ambaye anakaa shuleni apate elimu ya hedhi, lakini awe na afya bora na aweze kupata elimu yake ya kawaida, elimu hii tunayoipata shuleni. Ili mtoto wa kike aweze kukaa shuleni kuna mambo mengi sana. Moja ya changamoto inayowakuta watoto wa kike mashuleni ni hedhi. Na tunajua hedhi ndo wanamke wenyewe, hedhi ndo mtoto wa kike mwenyewe. Kwa hiyo tukaona hedhi sio changamoto kama ambavyo watu wanaichukulia. Kwa ili tutoe elimu kwa mtoto mwenyewe wa kike atambue kwamba hedhi ni kitu bora, sio kitu cha aibu, ni hali ya kawaida kabisa, lakini atambue namna gani anaweza akatumia hivyo vifaa vya hedhi kwa usalama, lakini atambue namna gani anaweza akajilinda, kwa sababu asipoelewa vizuri masuala ya hedhi ndio tunaenda kwenye changamoto ya mimba za utotoni, tunaenda kwenye changamoto za virusi vya ukimwi na mambo mengine kadha wa kadha, na kuua ndoto za huyu binti akiwa bado mdogo. Kwa hiyo Kapu la Hedhi ni kampeni ambayo kampeni hii imebeba elimu ya masuala ya hedhi kwa watoto wa kike wenyewe ikiwa shuleni, lakini kwa jamii nzima. Kwa yule anayenisikiliza sasa hivi pia anaenda kupata elimu hii kujua nini hasa maana ya hedhi salama. Lakini tumeambatanisha na kampeni ya changizo. Tunatamani kila mwananchi ashiriki kuchangia wale watoto wenye uhitaji ambao wako shuleni. Tuna watoto jamani ambao hawawezi kuafford kupata shilingi 2000 kila mwezi. Sisi tunaona shilingi 2000 ni hela ndogo sana. Lakini kuna mtu kwa siku anakula mlo mmoja, hivi kweli aache kutoa buku ya kula anunue taulo? Inakuwa ni changamoto kubwa sana kwake.
Changamoto. Naam.
Na inafika hatua mpaka binti inambidi akiwa hedhi akae nyumbani mpaka amalize zile siku 3 au 4 au 5 ndio aweze kurudi shule.
Yeah.
Sasa inatengeneza trend ya utolo na mambo mengine mengi. Kwa sisi tunaitambulisha kampeni hii kwa kushirikiana na GoldFM. Kwanza watu wataenda kupata elimu kwa sababu tuna mkufunzi ambaye atatoa elimu ya masuala ya hedhi, lakini Pili, wao watapata nafasi ya kumchangia binti aliyepo shuleni.
Mm.
Sisi tunasema elimu, binti akipata hedhi salama anapata elimu bora, kwa sababu itamfanya kukaa shule kwa utulivu na kuweza kuyamudu masomo yake.
Mm. Mm.